Yes, ni mara baada ya kipigo kizito kwa Simba Sport Club kutoka kwa Dar es Salaam Africa. Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekiri na amepokea kipigo hicho ambacho wamekipokea kutoka kwa Young Africa. Ahmed Ally amesema leo tumezidiwa na mpinzani wetu na hatimaye tumeadhibiwa vilivyo. Hakuna unachoweza kusema zaidi ya kukiri udhaifu kwa upande wetu. Hili limepita, japo linaumiza na haliwezi kufutika katika mioyo yetu, lakini muhimu ni kuganga yajayo. Tusipoteze focus mbele yetu, tuna mechi nyingi za kupigania malengo yetu. Tumepoteza mechi moja, bado tuna mechi nyingine mbele za kupigania malengo yetu ya kutoa ubingwa wa NBC kwa msimu wa 2023 2024. Young Africa walikuwa bora, Young Africa walituzidi kwa kila kitu, kwa mbinu, hata umaridadi na utumiaji wa nafasi katika dakika 90. Ndiyo maana tumekubali kupoteza kwa magoli mengi zaidi katika historia tangu nimekuwa afisa habari ama msemaji wa klabu ya Simba. Leo ndiyo nimepokea machungu kutoka kwa Young Africa, kipigo kikubwa ambacho kikuwa hakijawahi kutokea takribani miaka 10 iliyopita. Leo hii wananchi wamepiga kwenye mshono. Tulinusurika katika mchezo wa ngao ya jamii, lakini leo wametuzidi na leo hakika walijipanga. Wananchi, wapinzani wetu tunakubali tumezidiwa, tunakiri mmetuzidi na tumekubali. Alama tatu umechukua. Mashabiki, wanachama wa klabu ya Simba, tuungane kwa pamoja kuendelea kuungana na timu yetu ili tusipoteze focus, kwa maana tunayo michezo mikubwa mbele yetu. Azam FC wanasubiri, ligi ya mabingwa pia inasubiri. Wasikate tamaa, tuendelee kuungana kuwasapoti wachezaji wetu na benchi la ufundi ili timu yetu iweze kurejesha morali zaidi na kupambania kile ambacho tumetarget kwa msimu mpya wa 2023 2024. Hayo ni maneno kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally baada ya kipigo kizito kutoka kwa Young Africa kwa magoli 5-1 dhidi ya mahasimu wao. Dabi ya Kariakoo imezimwa kwa staili hiyo.